Habari za muda huu, kwa majina anaitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la URAIA na Maadili, darasa la 4, mada ya kuwa mstahimilivu. Taangalia mambo ambayo yanamsababisha mtu kuwa mstahimilivu, au taangalia vitu gani ambavyo vinamchangia mtu kuwa mstahimilivu. Katika sura hii utajifunza namna ya kujenga tabia ya uvumilivu. Katika sura hii tutaweza kujifunza namna ya kujenga uvumilivu. Pia tutajifunza kuhimili vikwazo ili kufikia malengo. Tutaweza kujifunza kuhimili vikwazo ili kufikia malengo. Kuwa mvumilivu katika maisha kila siku. Mambo unayopaswa kuvumilia ni pamoja na watu wengine. Mambo ambayo unapaswa kuyavumilia ni pamoja watu wengine, kwa kuwa si binadamu tupo tofauti. Kwa hiyo unapaswa kuwavumilia hadi watu wengine ambao huwaelewi au hawajui, ili uweze kuishi nao vizuri. Usipokuwa mvumilivu utaweza kugombana katika maisha yako kila siku, hivyo hautaweza kupata maendeleo. Kwa hiyo ili uweze kupata maendeleo ni lazima uweze kuwa mvumilivu. Unaweza kuwavumilia watu wengine wenye tabia tofauti. Kwa kuwa binadamu tuna tabia tofauti tofauti, kwa hiyo huwezi kuwavumilia watu wengine ambao wana tabia tofauti tofauti. Pia unatakiwa kuwa mvumilivu unapokosoa. Inatakiwa uwe mvumilivu unapokosoa vitu unavyovihitaji katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo unatakiwa vile vile kuweza kuwa mvumilivu pale unapokosa vitu unavyohitaji katika maisha yako ya kila siku. Umekosa vile vitu ambavyo unavihitaji, inabidi uwe na moyo wa uvumilivu, kwa sababu imani kwamba kesho utapata. Sio umekosa vile vitu ambavyo umevihitaji, unaweza kukata tamaa au unaweza kuvunja uvumilivu wako. Hapana. Kwa hiyo inabidi unakuwa mvumilivu katika maisha yako ya kila siku. Tuangalie sasa kipengele kinachosema kujikubali, kipengele kinachosema kuwakubali watu wengine. Kuwakubali watu wengine. Binadamu tunatofautiana kwa maumbile na mawazo. Binadamu tunatofautiana kwa maumbile na mawazo. Ndio maana utakuta kuna mtu mwingine mrefu, mwingine mfupi, mwingine bonge, mwingine mwembamba. Kwa kuwa binadamu tunatofautiana. Na vile vile hata kwenye mawazo tunatofautiana. Kuna watu wanakuwa na mawazo mazuri, kuna wengine wanakuwa na mawazo mabaya, na kuna wengine mawazo yao yanakuwa hayana mchango wote. Wapo wenye ulemavu wa viungo vya viungo na akili. Kuna watu ambao wana ulemavu wa viungo na akili. Pia wapo wenye matatizo mawazo tofauti na yako. Na vile vile wapo watu wenye mawazo sawa tofauti na wako. Kwa hiyo ukiachana na watu wenye ulemavu na ulemavu wa viungo na akili, kuna watu ambao wana mawazo tofauti na yako. Unapaswa kuwavumilia na kuwakubali watu wengine wenye mawazo na maumbile tofauti. Kwa hiyo unachotakiwa ni uweze kuwavumilia na kuwasikiliza watu wenye maumbile na mawazo tofauti na wewe. Soma habari hii kisha jibu maswali yanayofuata. Robi, Juma na Si ni wanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi Mkaleli. Siku moja Robi alimcheka Juma alipokuwa anawasimulia hadithi. Sababu ya kumcheka Juma ilitokana na Juma alipokuwa anasimulia hadithi ilitokana na yeye kuongea kwa kigugumizi. Kwa hiyo sababu ya kumcheka Juma alikuwa anaongea kwa kigugumizi. Sai hakupendezwa na ile tabia, kwani ilimfanya Juma kuogopa kuongea mbele za wenzake. Sai hakupendezwa na ile tabia, kwani ilimfanya Juma kuogopa kuongea mbele za wenzake. Sai alimuita Robi na kumwambia asimcheke tena Juma, kwani yeye hakupenda awe hivyo. Sai alimuita Juma akamwambia, kwani mwenzako hakupenda kuwa hivyo, kwa hiyo hutakiwi kumcheka. Robi alienda kumwomba Juma msamaha. Juma alimsamehe Robi na waliendelea kuwa marafiki. Maswali. Katika habari hii Robi alionyesha tabia gani? Robi alionyesha tabia gani? Ni tabia gani nzuri tunayojifunza kutoka kwa Sai? Ni tabia gani nzuri tunayojifunza kutoka kwa Sai? Ungekuwa katika nafasi ya Juma, ungechukua hatua gani? Ungechukua katika nafasi ya Juma, ungechukua hatua gani? Je, matendo gani mengine ya kuwakubali wenye watu unaofahamu? Matendo gani mengine ya kuwakubali watu unaofahamu? Chunguza picha hizi kisha jibu maswali yafuatayo. Chunguza picha hizi kisha jibu maswali yafuatayo. Picha ya kwanza, tunaambiwa tuchunguze hizi picha. Tukishachunguza tuweze kujibu maswali yafuatayo. Tunaona picha yetu ya kwanza, kuna mwanafunzi ambaye ni mlemavu.
Mwanafunzi wa mlemavu wa miguu anacheza na wanafunzi wenzake ambao si walemavu. Picha ya pili, mwanafunzi mmoja anamfukuza mwanafunzi mwenzake kwenye dawati. Kuna mwanafunzi wa kiume anamfukuza mwanafunzi mwenzake kwenye dawati. Haya yalikuwa ni matendo ya kuwakubali na kutowakubali watu wengine. Ni matendo ya kukubali na kutokuwakubali watu wengine. Sasa tuangalie kuvumilia watu wengine. Tunawezaje kuwavumilia watu wengine? Tunaishi pamoja na watu wenye tabia tofauti tofauti katika jamii. Tunaishi na watu wenye tabia tofauti tofauti katika jamii. Zipo tabia zinazofaa na zisizofaa. Watu hao ambao tunaishi nao wanakuwa na tabia ambazo ni mzuri na zingine ni mbaya. Kuna tabia ambazo zinafaa na zingine ambazo hazifai. Uvumilivu utakusaidia kuishi vyema na watu wenye tabia mbalimbali. Uvumilivu ndio ambao utakusaidia kuweza kuishi vyema na watu wenye tabia mbalimbali. Je, umewahi kuudhiwa na wenzako? Swali linakuja, je, umewahi kuudhiwa na wenzako? Kama una marafiki, je, marafiki zako wamewahi kuudhi? Na ulichukua hatua gani? Na kama walikuudhi, ulichukua hatua gani? Chunguza picha zifuatazo kisha jibu maswali. Tunaona picha yetu kuna wanafunzi wawili. Mwanafunzi anamwambia mwenzake, Baraka, naomba kalamu yangu. Baraka anajibu, sikupi, kama una nguvu, kama una ubavu njoo uchukue. Baraka anajibu, sikupi, kama una ubavu njoo uchukue. Mwenzake anamwambia, Baraka, sipendi ugomvi. Baraka anajibu, sikupi John, kama unaweza njoo tupigane. Lengo la Baraka alikuwa anataka ugomvi. John anasema naenda kusema kwa mwalimu. John alichoamua ni kwenda kusema kwa mwalimu. Haya yalikuwa ni matendo ya kuvumilia watu wengine. John ameonyesha uvumilivu kwa Baraka. John ameweza kumvumilia Baraka japokuwa Baraka ana maneno ambayo si mazuri. John ameweza kumvumilia. Kwa unapoweza kumvumilia mwenzako mnaweza kujenga urafiki vizuri sana. Maswali: je, ni tabia ipi iliyoonyeshwa na John? Je, ni tabia ipi iliyoonyeshwa na John? Namba 2, kama wewe ungekuwa John ungefanyaje? Kama ungekuwa John ungefanyaje? Namba 3, ni matendo gani mengine ya uvumilivu unaweza kuyafanya? Ni matendo gani ya uvumilivu mengine unaweza kuyafanya? Mwanafunzi ni vyema kujifunza namna ya kuwavumilia wengine wapo shuleni na nyumbani. Kwa kuwa wanafunzi tunakutana wengi na aina tofauti tofauti tunapokuwa shuleni. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuwavumilia wanafunzi wenzako, kwa kuwa hujui ni mwanafunzi gani ambaye yupo sahihi na mwingine nani hayupo sahihi. Kwa hiyo ili uweze kuishi nao vizuri ni uweze kuwavumilia pale unapokuwa shuleni au unapokuwa nyumbani. Ukiwa mvumilivu utaweza kujifunza vyema shuleni. Ukiwa mvumilivu utaweza kujifunza vyema shuleni na ukifanikiwa katika maisha yako. Unapokuwa mvumilivu unaweza kujifunza vyema shuleni na kufanikiwa katika maisha yako. Kazi ya kufanya: orodhesha tabia usizozipenda na matendo ya uvumilivu utakayofanya. Orodhesha tabia usizozipenda na matendo ya uvumilivu utakayofanya. Tuangalie kipengele kinachofuata, kutumia lugha inayofaa pindi unapokosewa. Kutumia lugha inayofaa pindi unapokosewa. Ukitumia lugha inayofaa kuwasiliana na wenzako, utaheshimika, utasikilizwa na utaepuka ugomvi. Ukitumia lugha inayofaa na wenzako kuwasiliana na wenzako, utasikilizwa, utaheshimiwa na utajifunza kuepuka ugomvi. Kwa kuwa unatumia lugha nzuri, hakuna mtu ambaye atapenda kuanzisha ugomvi na wewe, kwa kuwa na matumizi mazuri ya lugha, wewe unatumia lugha nzuri. Unapokosolewa ni vyema uwe na hekima. Wakati unakosolewa, pale ambapo umekosea, ni vyema ukawa na hekima, kwani hekima itakujenga. Kwani hekima itakujenga kwa sababu unapokosolewa muda mwingine ukweli unauma. Kwa hiyo unapokuwa na hekima, hekima itaweza kusaidia ili usiweze kupigana au kuanzisha ugomvi. Pia hekima itakuepusha na matatizo. Hekima hiyo itakuepusha na matatizo mbalimbali. Soma majadiliano haya kati ya Loyaman na Hadija kisha jibu maswali yafuatayo. Soma majadiliano haya kati ya Loyaman na Hadija afu kisha jibu maswali yafuatayo. Loyaman: habari yako dada Hadija? Hadija: nzuri. Loyaman: nasikia siku hizi wewe ndio namba moja darasani. Hadija: ndio kaka. Kwani wewe ni namba ngapi darasani kwako? Loyaman: nipo katikati, si wa kwanza wala si wa mwisho. Hadija: haha, nasikia ulipata alama 0 katika mtihani wako wa hesabu. Loyaman: sasa ndio nicheke? Haha, nakuonea huruma, utaibebaje hiyo 0? Loyaman: mimi sipendi.
Unavyonicheka najisikia vibaya. Hadija: basi jitahidi ufaulu ili nisikucheke. Kwa hiyo utajibu maswali ili uweze kupima uelewa. Je, umeelewa nini kutokana na hii habari? Sasa angalie kuhimili vikwazo ili kufikia malengo. Tunawezaje kuhimili vikwazo mbalimbali ili tuweze kufikia malengo? Soma habari kisha jibu maswali yanayofuata. Hamisi ni mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi Balimu. Alimaliza muhula wa kwanza akafaulu na kuwa mwanafunzi wa tano darasani kwao. Hamisi alidhamiria kuongeza bidii katika masomo yake ili awe katika nafasi ya kwanza. Alijiwekea ratiba ya kusoma nyumbani na kufikia kuifuata. Alizingatia taratibu za shuleni na za kufanya kazi zote kwa wakati. Mara nyingi Hamisi hukosa vitabu vya kujisomea, hivyo huazima vitabu kwa wanafunzi wa shule jirani. Hamisi hutembea umbali mrefu kwenda shule za jirani ili kufanya mitihani ya kujipima. Hatimaye Hamisi alifaulu na kufikia malengo yake. Kwa hiyo baada ya kusoma hii story au hii hadithi inayohusiana na Hamisi, utafanya maswali ili upime uelewa wako katika hii nafasi au katika hii sehemu. Kuvumilia katika kudadisi mambo. Tuone namna gani tunaweza kuvumilia katika kudadisi mambo. Soma kisa kifuatacho, kisha jibu maswali. Tunapozungumzia hapa kuvumilia katika kudadisi mambo, yaani iwe wakati wa kudadisi mambo, kuvumilia mambo mbalimbali ambayo unakutana nayo wakati huo wa kudadisi mambo. Tuone hicho kisa kinasemaje. Sule ni mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi Wami. Sule na wazazi wake wanaishi karibu na mlima wa Uluguru. Mara nyingi huona kitu cheupe katika milima ya Uluguru. Sule alitamani kujua kitu alichokuwa akikiona mlimani. Hivyo siku moja alimfuata rafiki yake Kobole na kumsimulia kuhusu kitu anachokiona mlimani. Walikubaliana kuwa wapande mlima kwenda kujionea. Walianza safari yao. Walianza safari ya kupanda mlima asubuhi. Walitembea kwa muda mrefu sana hadi wakachoka. Kobole alimshauri Sule wasitishe safari yao. Sule hakukubali na alimshawishi rafiki yake waendelee na safari yao. Baada ya muda mfupi, mvua ilianza kunyesha na kuwa na utelezi ulisababisha watembee kwa tabu. Pamoja na hali hiyo, waliendelea na safari yao. Hatimaye walifika mahali palipokuwa na maporomoko ya maji yaliyokuwa yanaenda kwa kasi sana. Sule akatahamaki akasema, oh, kumbe kitu kilichokuwa anakiona ni haya maporomoko ya maji. Pia aligundua kumbe maji hayo ndiyo chanzo cha mto unaopita karibu na nyumbani kwao. Walirudi nyumbani kwa furaha na kuelekeza wazazi kile walichokiona. Utafanya baada ya kumaliza kusoma hii habari au hichi kisa, utafanya maswali ambayo yataweza kukusaidia kupima uelewa, umeelewa nini kutokana na hii habari au umeelewa nini kutokana na hichi kisa. Kazi ya kufanya: dadisi kuhusu jambo lolote katika moja ya somo ya masomo yako, kisha andika kwenye daftari lako. Dadisi kuhusu jambo lolote katika moja ya masomo yako, kisha andika matendo ya uvumilivu utakayoyafanya katika udadisi wako. Zoezi: taja sababu za kuwakubali wengine jinsi walivyo. Taja sababu za kukubali wengine jinsi walivyo. Swali namba 1. Namba 2, orodhesha faida za kuwa mvumilivu. Namba 3, kwa nini tunatakiwa kuzungumza na wenzetu kwa kutumia lugha nzuri? Kwa nini tunatakiwa kuzungumza na wenzetu kwa kutumia lugha nzuri? Namba 4, taja faida za kufanya kazi na kumaliza kwa wakati. Taja faida za kufanya kazi na kumaliza kwa wakati. Jiulize, ustahimilivu utakusaidiaje katika maisha yako ya kila siku? Ustahimilivu utakusaidiaje katika maisha yako ya kila siku? Hapa mbele yetu kuna misamiati ambayo imetumika na kwenye katika hii somo letu kuna kuhimili. Kuhimili ni kuvumilia au ustahimilivu. Kuhimili ni kuvumilia au ustahimilivu. Malengo, nia ya kufanya kitu. Malengo ni nia ya kufanya kitu. Kikwazo ni kizuizi. Kikwazo ni kizuizi. Ulemavu, kuwa na kasoro ya kimaumbile.
Hekima, busara au maarifa ya hali ya juu. Hekima ni busara au maarifa ya hali ya juu. Mpaka kufikia hapo, sina la zaidi katika kipindi chetu cha leo.
Purchase your tracks